Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Zawadi Amur Nassor amewataka wanajamii kushirikiana na serikali ili kutatua changamoto zilizopo katika jamii ili wananchi waweze kuishi katika mazingira bora. Ameeleza hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Kaskazini A Mkokotoni kwa lengo la kujadili changamoto zinazowakabili wazee waliokosa pensheni jamii na wananchi walioishi katika mazingira magumu. Amesema kutokana na changamoto wanazokabiliana nazo wananchi hao, wizara hiyo ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kuhakikisha wazee hao wanastahili kupata pensheni jamii, waliokosa wanapata na wananchi wote wenye changamoto wanapata haki zao stahiki, ikiwa ni dhamira ya wizara hiyo ni kuhakikisha ikiwa jamii inakuwa una ustawi mzuri.
Hivyo hiyo ndio wizara yetu. Wizara yetu yaitwa hivi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Tuna wajibu kama wizara kuhakikisha haki zote za mzee apate kupitia wizara yetu, na ndio kwa sasa tuna mpango, tushakaa na wizara husika, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kuhakikisha kila mzee aliyefikia umri wa miaka 70 anayepata pensheni 70, basi mpaka nauli ya gari apunguziwa nauli ya gari. Kama nauli ni 2000, mzee wetu atoe 1000. Tushakaa nao, washakubali, lishatiwa baraka, wakati wowote litakuwa rasmi, kwa sababu tunataka wazee wetu tuwajali. Tunataka wazee hao hao tukienda kwenye maeneo ya huduma, kwa mfano hospitali, mzee wetu awe na dirisha lake maalumu la kupokelewa, apate huduma kutokana na ile uzee wake, asende tena akapiga msongo na vijana ikawa tena kusukumana. Yote hayo tuyafanya kwa maslahi mapana ya nchi yetu, na ndio maagizo ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais, hayo ndiyo maagizo yake, na yeye apenda wazee wote wapate haki yao ya pensheni, wale waliofikia umri. Changamoto hizi zilizopo ndio kazi zetu sisi sasa kuwatafuta, tukazishughulikia, tukahakikisha kila mtu apata hiyo haki stahiki. Kwa hiyo mimi niwaahidi wazee wangu, naomba niwaahidi kwamba hili twalichukua kwa uzito wake. Hatapewa mtu pesa aliyekuwa hana vielelezo. Unajua tena shida ya pesa, usivyo? Kwa hiyo pesa haitolewi tu hivi hivi kama kitu chengine, lazima kuwe kuna vidhibiti, lazima kuwe kuna vielelezo vifanye wewe upewe. Hivyo vielelezo sasa ndio jukumu letu sie kuvifanya wewe upate. Kwa hiyo miongoni mwa masiku twenda chakata, tutaanza na mkoa wenu huu, tutakaa na wenzetu wa mamlaka ya vitambulisho ya vizazi na vifo, tutakaa nao, watatusaidia muongozo gani tuufanye, tutawafuata huko huko kwenye shehia zenu. Kama ni nyota rijisi tusajili, tukupe upate.
Aidha, ametoa wito kwa jamii kuondokana na hofu ya kuishi katika msitu kwa kufuata tamaduni zinazofaa na kuacha kabisa kufanya vitendo vya udhalilishaji ikiwemo ubakaji na ulawiti katika jamii.
Wadogo kuanzia miaka 15 kushuka chini kubakwa sana. Wabakaji ni jamii zetu, watu wetu wa karibu, baba, babu, mjomba, ami, jirani. Na imeonekana kesi hizi haziendi popote kwa sababu ya muhali. Tuna mihali mingi wa Zanzibari, na ndio maana kesi iwezekana mnayo, lakini kwa sababu tuna muhali tumalizana wenyewe huku na sheha wetu, hatusemi hivyo vitu. Lakini mimi ninavyojua yaliyoko Unguja na yaliyoko Pemba na Unguja yako, ilivyo huko kwengine yako na huku yako, lakini watu hayaoni kama ni kero, kwa sababu sasa yamekuwa ni kama utamaduni wetu. Tumeenda sasa kuwapoteza watoto wetu ambao ndio taifa la kesho. Tumeenda kuwapoteza watoto wetu wa kiume ambao ndio hao tuwategemea wajoe marijali, waoe hao wazae kizazi chengine. Lakini kwenye mitaa yetu hayo mambo yamo, lakini sijasikia. Naomba nitoe wito kwa hili, ni jambo mbaya, tutakiwa jamii tulikemee, tutakiwa jamii tulifanyeje, tulikataze kwa nguvu zetu zote. Tukirudi kwenye maandiko huku, Mwenyezi Mungu anasema maelezo ya tofauti ya maandiko kwamba tunapopewa mitihani yoyote na mitihani ikaainishwa, nitakutieni mitihani kwa njaa, maradhi, watoto, mafuriko, vimbunga vikali, ukame na umaskini. Mwenyezi Mungu aliahidi kwenye surati Bakra kama atatujaribu kwa hiyo mitihani. Mitihani kwa kawaida huwa ina kanda mbili. Saizi tualie unyonge na umaskini.
Takribani si nyie tu peke yenu, maeneo mengi hasa ya vijijini changamoto hizi zipo, na mijini baadhi yao zipo. Lakini tukirudi kwenye maandiko, mara nyingi mitihani huwa ina hali mbili. Aidha ni dhambi zetu tulizozifanya kwa muda mrefu, ama twajaribiwa, tutashukuru ama tutakufuru. Kwa hiyo twendeni tukakemee madhambi yanayofanywa ni jamii zetu. Twasusiana kwa siasa, twasusiana pengine tugombane jirani na jirani, twasusiana na twasiana, hatusemeshani na maduka hatuuziani na mambo ya kama hayo. Lakini hatususiani kwenye jamii kwa watu wanaofanya madhambi makubwa kama ya kumbaka mtoto mdogo. Hatumsusii, twamkaribisha, twamtetea. Kashabaka yeye atakamuonea, ndio enda mfunga miaka 30, wewe hu binadamu, kwani wewe huna watoto? Likikutokezea weje? Twamtetea yule muhalifu, twamuasi mwenzetu ambaye alipata huo mtihani. Hayo yapo na najua kila maeneo hizo changamoto zipo. Kwa hiyo twendeni sasa tukarudi nyuma, tujitafakari, tujiulize kwenye majumba yetu, kwenye jamii zetu, vipi, namna gani twenda na misingi yetu ya imani tulivyozoea. Hakuna dini hata moja inayoshajihisha mazao.
Baadhi ya wananchi ambao wameeleza changamoto zao wamesema imani yao na matarajio yao ni kuona kilio chao kinasikilizwa na kuweza kufanyiwa kazi kwa kupata suluhisho ili waweze kunufaika.
Tuna matarajio tunapopeleka changamoto zetu hizi kwa hawa labda majumuiya yetu, hawa viongozi wetu ambao wanatufikia katika shehia, ni kwamba tuna mafanikio makubwa na tunategemea kufanikiwa kupitia katika kipindi hichi kigumu ambacho tunacho. Tufanikiwe wazee pamoja na wale ambao wana mazingira magumu. Mazingira magumu ni yetu sote, lakini yanapitilizana. Kuna mazingira tofauti tofauti. Nafikiri kuna magumu kupitiliza na kuna magumu ya kawaida. Ushaona, lakini yote ni jamii ya mazingira magumu kupitia katika usomeshaji wa watoto, kupitia katika shughuli zetu za kijamii. Nafikiri zote ni mazingira magumu kupitia kwa wanafunzi wetu, mambo mengi ambayo tunayafanya. Kwa kweli tunaiomba serikali ijitahidi kutuchukulia changamoto yetu hii na kuitatua kwa haraka sana.
Omba serikali inisaidie katika targisi ya mwanangu. Mimi sasa hivi nishapwewa, sijui ana miaka 22 sasa hivi. Targisi hajapata, vitambulisho hana hata kimoja. Sasa naomba serikali inisaidie na mimi nitizame kwa jicho la huruma. Halafu waje serikali, Mheshimiwa Rais namuomba aje aniangalie kwa jicho la huruma. Kibanda changu hicho hapo unakiona ukitoka tu penye migomba.
Ziara hii ya Mheshimiwa Waziri, kwanza mimi kama sheha shehia namuomba kwamba asichoke, arudi tena ili kuweza kuja kuzungumza na changamoto za jamii husika. Lakini matarajio yangu kwa Mheshimiwa Waziri kwa Mheshimiwa Naibu Waziri ni makubwa sana, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alichukua ahadi kwa jamii kwamba yale yote ambayo ni changamoto basi atayafanyia kazi na kuweza kuleta mrejesho tena katika jamii. Kwa hiyo hili namshukuru sana. Zitakapotatuliwa basi jamii yetu itakuwa na ustawi mkubwa, kwa sababu kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri au wananchi kwa ujumla kwamba vyeti vya watoto pamoja na watu wazima vya kuzaliwa imekuwa ni changamoto, lakini vitambulisho imekuwa ni changamoto, sawa na hata maeneo mengine ya kijamii, kwa mfano kama maeneo ya shule, basi pia kwamba Mheshimiwa Waziri alichukua ahadi, lakini sisi pamoja na ninyi waandishi kama jamii na kama mimi kama kiongozi wa shehia, basi tunasema kwamba alama zile za barabarani zipo, lakini kwa kweli kwa wakati huu hazitoshi kulingana na aina ya madereva ambao tuko nao.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.